Kama sisi watu wazima tunasikia njaa muda huu, na ni saa 6 tu, na mtoto anatakiwa awe darasani mpaka saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Sasa leo tukae mpaka saa 12 bila kula hapa. Tuendelee tukiongea tu, tuone jinsi watoto wetu hali wanazokuwa nazo wawapo madarasani bila kula. Na ukija nyumbani mzazi unakuwa mkali na fimbo. Leo niambie umejifunza nini? Lakini tukumbuke tuna wajibu mkubwa kama wazazi kuhakikisha hili linatokea, watoto wetu wanakula wawapo mashuleni. Na wapo ambao wanachanga, hiyo sikatai. Lakini ulipo kundi kubwa ambalo walichanga.
Ndio.
Sasa jiulize, wewe umekaa hapo sasa hivi ni saa 6. Mimi nakuja hapa mkuu wa wilaya na wenzangu tunakula. Alafu tunaendelea na kikao. Na nyinyi mmebaki huko mjala, mnajisikiaje? Ndivyo ambavyo watoto wetu ambao hatujachanga wanavyojisikia. Na ukumbuke hawa ni watoto. Pengine wewe unaweza ukajikaza mtu mzima, lakini watoto wetu wanakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo kikao hichi tumekuja rasmi kuhamasishana, kukumbushana majukumu yetu kama wazazi. Na kwa vile mko wote wa shule mbili, nitawasikiliza pia kama kuna mwenye hoja, ni nini kifanyike watoto wetu wale vizuri mashuleni, au kuna changamoto gani, ni kwa nini hatuchangi. Mwongozo umeshatoka wa kiwango cha kuchangia kwa mtoto kwa mwaka. Kwa zile zama za kusema leta gunia moja hakipo. Sasa ni vizuri tuambiane nini kifanyike watoto wetu wale mashuleni. Ni kwa nini sisi wazazi tunaona ni sawa mtoto anywe chai asubuhi na ale jioni nyumbani, lakini mchana hapana? Na angeshinda nyumbani kwako ungempa chakula. Tatizo ni nini? Hatuoni umuhimu au shida ni nini? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo. Kama kuna changamoto tuitatue. Kama mna wazo la kuboresha, tuko hapa. Yuko mkurugenzi, niko mkuu wa wilaya hapa, na wengine wote, na walimu wetu wapo. Kwa hiyo wote tunaotakiwa kuwepo hapa kujadili jambo hilo tupo. Sasa mtuambie wazazi, shida ni nini?
Mimi ombi langu kama mimi mzazi ni wajibu niwajibike kwa ajili ya mtoto wangu ale ashibe, asikilize masomo. Sasa inakuja tatizo, mimi natoa mchango wangu debe moja na sado ile moja ya maharage, lakini cha ajabu mtoto asubuhi nimempa chai, nimempa 500, na kile kusema kufika saa 8 mtoto anakula chakula pale shuleni, lakini chakula anachopewa ni kidogo. Akifika nyumbani tena analalamika njaa. Inamaanisha kuna wengine watoe michango, akishapata chakula kile inabidi ale na wenzie, au tuseme hivi wanawagawia na wale ambao hawajatoa hela. Sasa mimi nitapata moyo gani wa kutoa huo mchango wa debe moja na maharage? Na mimi siwezi, na mimi nagoma. Tutoe hizo hela, tutoe mchango, na mimi nitatumika, nitawajibika, nitatoa. Lakini kama wengine hawatoi, mwingine utoe, kweli ni jambo la muhimu hilo.
Katika maisha tunaoishi mtaani, familia tunatofautiana. Kuna mwingine tu hata ndani mwake kuwalisha watoto wake. Kwa hiyo nafikiri watoto wengi, si hakuna mtu ambaye ampende mtoto wake ili kamnani chakula. Cha msingi ni familia, tunapokwenda tunaishi maisha tunatofautiana. Kuna mwingine ndio ana chakula, mwingine hana. Nafikiri ndio sababu kubwa. Hamna sababu ambayo nyingine ambayo mtu anataka mtoto wake aje ni shuleni hana njaa. Kwa hiyo cha msingi tuangalie, je, familia hizi tunaishi gani?
Na utaratibu wa kutambua wasio na uwezo upo. Au hamkai kamati za shule hapa?
Unakaa.
Mkuu wa shule, hebu tupate na nyinyi mawazo yenu walimu. Tumewasikia wazazi kidogo. Hebu mpe mmoja wa Pambogo, mmoja wa Airport.
Naongea kama mwalimu wa shule ya msingi ya Airport, naitwa Mwalimu Simbeye. Limeniuma lilochangia mzazi aliyepita. Sisi ndio tuko site na hawa watoto. Yule mama kule kwanza aliongea vizuri, ni kweli msiochanga watoto wenu wanaomba chakula.
Na mtoto kama ni mkarimu hawezi kumnyima mwenzie nini chakula. Matokeo yake anajikuta amekula chakula kidogo, lakini wapishi wetu wanagawa chakula cha kutosha. Tatizo ni kwamba mtoto anakuta ameshinda na mwenzie toka asubuhi ajala, anajikuta anagawa kile chakula. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna wanafunzi wa babe, utake usitake, usipompa ananyang'anya. Yeye hajachangiwa, lakini yule aliyechangiwa, yani akisema nigawie, akikataa ananyang'anywa. Halafu jambo la pili, walimu wa shule zote mbili, ninachokijua mimi ni kweli tuna watoto ambao wana mazingira magumu. Hata sisi walimu tunajua, mbali ya chakula hata mahitaji mengine wanakosa, lakini walimu hawa wamekuwa wanajitoa hata vyao wenyewe kwa ajili ya watoto. Na ukweli ni kwamba mheshimiwa, hawa watoto wenye mazingira magumu kabisa huwa wanakula, wanapewa chakula. Ni kweli unakuta mtoto hana baba wala mama, analelewa na bibi, na bibi naye sio bibi wake wa ndani, ni wa pembeni. Lakini watoto kama hao ambao tumethibitisha ni kweli wana hali ngumu, huwa wanakula. Lakini nirudi kwa kaka yangu anayesema familia zimetofautiana. Jamani, tuna watoto ambao, kuna wazazi ambao unaona kabisa hawezi, lakini bado anamchangia mtoto. Ninaamini kabisa ni maamuzi ya kutoka moyoni. Ni kweli hali ni ngumu, lakini labda niulize swali, aliyesema kwamba hali zinatofautiana, maana yake anaishi anakunywa, maana hata maji nayo unayalipia, anaishije kama yuko hai?
Sheria ili nitoe chakula mtoto wangu wakale. Nahitaji hilo? Tunahitaji hilo? Japo jiji kwa kuona kwamba pamoja na kwamba uhiari umekuwa mdogo, sasa utaratibu upo na tuko kwenye hatua za mwisho za kutengeneza sheria ndogo ndogo ambayo itatulazimisha sasa. Watoto tumewazaa wenyewe, tumewapeleka shule, itatulazimisha sasa tuwachangie, na kutakuwa kuna adhabu za aina mbalimbali kwa wale ambao hawataitikia wito huo. Mbeya oye!
Oye.
Kama hilo ndio linahitajika au hilo ndio jawabu, hilo sasa linakuja. Lakini mimi naamini kwa mimi mtoto wangu sihitaji mtu yoyote aje aniambie nimtafutie chakula ili ale apate masomo, awe mtoto bora. Hilo sihitaji. Na siamini kama watu wa Mbeya wanangoja sheria ili wachangie watoto wao. Hilo pia sitaki kuamini. Mbeya oye! Lakini pamoja na hayo tumeweka utaratibu mzuri na muda si mrefu sheria itakuja na itawabana wale wote wanaokaidi kwa makusudi.
Sawa eh? Kwa mfano tumeandaa ugali hapa shuleni. Tunategemea ule ugali ule upikwe ugali labda, ipikwe maharage, zipikwe mboga mboga. Kwenye mboga mboga au kwenye shule nyingi tunachokiona wamerahisisha, yale yale maharage wanayaunga mboga mboga, yale yale maharage wanayaunga karanga. Sawa eh? Tayari mtoto amepata makundi walau matano kwenye mlo mmoja. Tunaelewana eh? Halafu wale wauzaji wanaouza vitu humu mashuleni, hatuna lengo la kuwasitishia biashara yao, kuwasitishia kipato chao, lakini watuuzie bidhaa ambazo zinatija kwenye afya za wanafunzi wetu. Watuuzie matunda, watuletee machungwa, watuletee maparachichi, ndizi. Hatuna lengo la kuwasitishia biashara, ila wasituletee vitu ambavyo vinazalisha matatizo kwenye mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu haupaswi kula mafuta yaliyokaangiwa kwa kiasi kingi kama wanavyokula watoto wetu sasa hivi. Lakini mwili wa mwanadamu hauhitaji kemikali. Unakuta mtoto anakula vitu vina rangi njano, kijani. Mtoto akifungua hivi mdomo umejaa rangi. Zile rangi ni kemikali. Zile kemikali uwe na uhakika kitendo cha kuingia mwilini lazima zichujwe na figo na ini. Yaani unachokidumbukiza mwilini usifikiri kitapotea, lazima kipitie mchakato ule ule. Shida ni kwamba kikipita kwenye vile viungo kinaacha madhara na hivyo kufupisha uhai wa mtoto husika. Inaweza madhara yasionekane leo sasa hivi, lakini mtoto wako anafika miaka 30 tayari kashaanza matatizo ya figo, ini, maana amekulia kemikali. Sisi watu wa zamani tunafahamu, tumekulia vyakula vya kawaida kabisa, viazi vya kuchemsha na mtindi na mboga mboga zenye karanga, si ndio? Lakini watoto wetu wazazi tumekuwa bize sana, tumewasukumia kwenye wauza kemikali ndo wanaowalea.
Mtoto anashindia energy, barafu zina rangi, zina makemikali. Mbaya zaidi, wale wanaouza hivi vitu hawajali usalama wa mtoto wako. Anaangalia nitapata wapi rangi yenye bei rahisi. Na rangi yenye bei rahisi mara nyingi unakuta ilisha expire. Tunaelewana vizuri? Hawezi kujali sana. Anaweza akajalijali, lakini siku amebanwa atatumia hivyo hivyo hata kama ime expire. Wewe kwani utajueje? Mtoto atajueje? Mtoto ameona kitu cha njano, amekivutiwa, amekula, ameingiza kansa mwilini, ameingiza madhara mwilini. Mbaya zaidi, haya madhara yote yanarudi tena kuwa mzigo kwa serikali. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nilitamani nisitumie muda kabisa kabisa, kwa sababu viongozi wetu wameongea vitu vizito na ambavyo labda ndo nilitamani sana niwaelekeze, lakini kwa kuwa viongozi wameongea, mimi kwa kifupi nimetaka nilijibu hilo swali kwanza. Wale wamama ambao unategemea mwanao ukimpa 500, 1000 imeisha, madhara yake ni nini? Nimeona nilijibu hilo kwa namna ya kuwatajia makundi ya vyakula na kazi zake.